Mnisikilize. Muda sio mrefu panakwenda kutokea uchaguzi Marekani. And this is what I saw. Asilimia kubwa ya watu wa Marekani wanamwomba Mungu sana Trump asipite. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu hawapendi type za Magufuli. So niliona chembe chembe ya Magufuli ikiwa ndani ya Trump.
Go deeper.
Kama vile ambavyo wafanyabiashara wakubwa na wala magendo ambavyo walimchukia mzee Magufuli kwa sababu alibana. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 8.
Leo tarehe 1 mwezi wa 8. Ninatamka haya mambo usisahau. Sawa. Huyo mnayemwona amesimama, wakamkosa kosa kumuua kwa risasi, wakakata sikio la kulia. Ndani yake kuna haki ya Mungu.
Oh yes.
Ndani yake kuna mbegu ya Israel. Ndani yake anasapoti taifa la Israel. Na Mungu alisema na Musa, yeyote atakaye kubariki nitafanyaje? Lakini kundi jingine watasimama kusapoti ushoga. Lakini ndani yake huyu ataangamiza mashoga wengi.
Oh yes.
Now, kwa hiyo usiyefahamu, hakuna matajiri wanaoongoza duniani sasa hivi isipokuwa entity ya mashoga duniani. Wana hela kuliko hata serikali. Kila sehemu hapo. Bwana asifiwe sana. Tunachukia roho zilizo ndani yao. Maana Mungu hapendi nini? Ushoga. Wameingia makanisani pia, wamesapoti pesa. Nasikia mtumishi. Hao makundi ya mashoga wameingia Tanzania pia, wamesapoti pesa kwenye makanisa hapa Tanzania na hasa Dar es Salaam. Sharti ukichukua pesa zao watakulazimisha ufungishe ndoa ya jinsia ngapi? Ndani ufungue macho. Makanisa yote unayoyaona yamepitisha ndoa ya jinsia moja ni kwa sababu wamekula hela. Kwa hiyo unapokula pesa zao wanakupa na masharti yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya huyo Donald Trump kuna nuru ya Mungu imewekwa ndani yake. Nisikize kwa makini sana ili unielewe. Now, wanamtafuta mgombea mwingine asiye Biden. Si mnamfahamu Biden? Na huyo mgombea wanampa nguvu. Niliona amepewa nguvu kubwa na mnyama. Maana kama akimsimamisha Biden, Donald Trump tayari ni rais wa Marekani. Ila wana plani kumwondoa Biden asigombee tena mara nyingine, ili aje mmoja mwenye nguvu kubwa sana ya kumchallenge nani? Donald Trump. Lakini nimeona mkono wa Mungu utasimama na Donald Trump. Amen.
Amen.
Na panakwenda kutokea vita isiyokuwa ya kawaida Marekani. Ila sisemi nani anakalia kiti. Sema, e Mungu ibariki Marekani
E Mungu ibariki Marekani na viongozi wake Katika jina la Yesu.
na viongozi wake katika jina la Yesu. Jambo la pili, roho zile zile ambazo zinatenda kazi Marekani zimeingia Kenya na Tanzania. Roho zinaitwa nini? Chama cha mashoga duniani. Listen very carefully. Wametoa a lot of money kwa viongozi wa ngazi za juu za serikali na wamekula pesa. Now, ninaona vita kubwa zinatokea kwa mataifa ya East Africa kwa watu wote waliokula pesa za chama cha hawa jamaa. Maana nyuma yao ni serikali kubwa sana, ina nguvu sana, ina mitutu na risasi, na wana uwezo kuorganize vita zote mnazoziona hata zikitokea wapi? Kenya. Ili zistop, something has to happen.
Nataka tuombee nchi yetu Tanzania, amen. Nyosha mkono wa kulia, kunja ngumi namna hii. Sema, e Mungu, tuepushe na kila majanga yaliyoandaliwa kutokea mwaka ujao, katika jina la Yesu.
E Mungu, tuepushe na kila majanga yaliyoandaliwa kutokea mwaka ujao, Katika jina la Yesu.
Tunakataa roho ya ushoga East Africa, kwa jina la Yesu.
Tunakataa roho ya ushoga East Africa, Kwa jina la Yesu.
Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, na Burundi, kila roho ya ushoga, sema out, sema out, Anza kuomba, begin to pray.
Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi, kila roho ya ushoga, out, out.
Begin to pray.
Katika jina la Yesu, kila roho ya ushoga tunasema out kwa jina la Yesu. Achia nchi hizo, achia mataifa hayo katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ushoga, achia taifa la Tanzania, achia taifa la Kenya, achia taifa la Uganda katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia Burundi, wewe roho ya ushoga, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mataifa hayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya ushoga achia kwa jina la Yesu, out kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya ushoga, kila roho ya ushoga, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia Afrika Mashariki katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, sema amen.
Amen.
Sema nchi yetu italindwa na Bwana, na watu wake watatunzwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Nchi yetu italindwa na Bwana, na watu wake watatunzwa na Bwana, Katika jina la Yesu.